Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Shambulio la majeshi ya Uturuki kaskazini mwa Syria laingia siku ya pili, huku rais wa Uturuki akitoa onyo kali dhidi ya Umoja wa Ulaya. Katika siku ya kuadhimisha afya ya akili, tunatembelea studio ya sanaa Islamabad inayotumika kubadilisha mawazo hasi kuwa chanya. Takwimu zaonyesha mwaka huu pekee kumekuwa na zaidi ya watu 3,000 waliojeruhiwa kwa visu hapa London. Tutawasikia waathirika.
Na katika michezo, afueni Iran baada ya miongo kadhaa kwa mara ya kwanza ruhusa wanawake kuhudhuria mechi za wanaume uwanjani. Leo walikuwepo wakati timu yao ikitimua vumbi dhidi ya Cambodia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kuna taarifa za mapigano makali kaskazini mashariki mwa Syria, huku Uturuki ikiendeleza shambulio lake kabambe dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi. Uturuki inasema majeshi yake yamevishambulia zaidi ya vituo 180 katika mashambulio ya anga na mizinga tangu mashambulio yalipoanza siku ya Jumatano. Maelfu ya raia wameyakimbia mashambulio ya Uturuki. Rais wa Uturuki amelitetea vikali shambulio hilo kwa lugha ambayo kwa kawaida ni kali hata kwa Bwana Erdogan, alitishia jumuiya ya kimataifa. Chama Omar.
Haya ni mashambulio makali ya hivi karibuni kabisa ya vita vya Syria. Uturuki leo asubuhi ikivishambulia vituo kaskazini mwa nchi. Wapiganaji walioongoza mapigano dhidi ya kundi la Islamic State wamebobea kwa vita, lakini bila ya msaada wa Marekani wanazidiwa nguvu na majeshi ya Uturuki. Raia wananaswa pia katika mapigano haya.
Baada ya mashambulio ya Uturuki katika maeneo ya mpakani, mpaka sasa tumepokea wagonjwa 10, wawili ni mahututi na wanapasuliwa. Idadi ya wajeruhi inaongezeka kila baada ya saa, lakini sisi matabibu tuko tayari.
Marekani imelaumiwa kwa kuwasaliti wa Kurdi, lakini Donald Trump ameshikilia msimamo wake, haonyeshi masikitiko.
The Kurds are fighting for their land, just so you understand.
Wakurdi wanapigania ardhi yao, uelewe hivyo tu.
They're fighting for their land. And as somebody wrote in a very, very powerful article today, they didn't help us in the Second World War.
Wanapigania ardhi yao, na kama mtu mmoja alivyoandika katika makala moja kali leo asubuhi, hawakutusaidia wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, hawakutusaidia kwa Normandy kwa mfano.
They didn't help us with Normandy, as an example. They mentioned names of different battles.
Rais Erdogan leo asubuhi akitoa maelezo yake ya kwanza tangu operesheni hii kuanza.
Kendinize gelin.
Nyinyi muungano wa Ulaya, tulieni.
Bak yine söylüyorum.
Tazama, nawaeleza tena, kama mnaelezea tena operesheni yetu kuwa ni uvamizi, basi tutachukua njia rahisi.
Bizim şu andaki operasyonumuzu bir işgal hareketi diye nitelendirmeye çalışırsanız işimiz kolay.
Tutafungua milango na kuwaleteni wakimbizi milioni 3.6.
Kapıları açarız.
Katika nchi ambako nusu ya idadi ya watu tayari walikwisha lazimishwa kutoka majumbani mwao, kuna hofu kwa watu kupata shida upya.
The humanitarian situation is untended and getting worse.
Hali ya watu inapuuzwa na inazidi kuwa mbaya.
The military situation threatens to be overrun, not just with a Turkish-Kurdish conflict, but with the threat of ISIS.
Hali ya kijeshi inatishia kugubikwa sio tu na mfarakano wa Wakurdi na Waturuki, bali pia na kitisho cha ISIS, na diplomasia kwa kweli inavurugwa.
And the diplomacy is frankly in crisis. We're seeing in this.
Kushindwa kuna maanisha Wasiria kwa mara nyingine tena wanakimbilia kuokoa maisha yao. Chama Omari Matata, BBC.
Harakati za kijeshi za Uturuki na uamuzi wa Marekani kubadili mikakati kunaweza kuwa na athari kubwa. Eneo hili limekuwa kitovu cha mapigano dhidi ya kundi la wapiganaji wa Kiislamu IS. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii inayotathmini athari ya hali ya sasa.
Raia wako njia panda, wakimbia makazi yao na kuingia kwenye hatari au wakae eneo la mashambulio. Siku ya Jumapili, Rais Trump alitangaza kuondoa vikosi vya Marekani na wiki hii akaongeza kuwa amechoshwa na eneo hilo.
The worst mistake that the United States has ever made, in my opinion, is going into the Middle East.
Makosa makubwa zaidi ambayo Marekani imewahi kufanya kwa maoni yangu ni kuingia eneo la Mashariki ya Kati. Ni hali ya utata.
It's a quagmire. We are up to close to $8 trillion, and we're bringing our folks back home.
Gharama zote ni takriban dola trilioni 8. Hatuna budi ila kuwarudisha nyumbani wanajeshi wetu.
Waturuki wameamua kuchukua hatua hii kwa sababu ya mgogoro wao wa siku nyingi na wapiganaji wa Kikurdi. Haya ni moja ya mapigano katika mji wa Kikurdi mashariki mwa Uturuki mwaka 2016.
Kwa Waturuki, kuhamisha mapigano hadi kaskazini mashariki mwa Syria ni mwendelezo tu wa mapigano hayo. Wakurdi waliotaka kujitenga huko Uturuki PKK wana uhusiano wa karibu na Wakurdi wa Syria. Serikali ya Uturuki inachukulia vikundi vyote hivi vilivyojihami kama magaidi. Lakini suala hili lina utata zaidi kwa sababu ya vita dhidi ya wapiganaji wa Kiislamu wa Islamic State. Wakati Marekani, Uingereza na washirika wao waliposhambulia eneo lililodhibitiwa na kundi la wapiganaji la IS, wapiganaji wa Kurdi wa Syria ndio walikuwa mstari wa mbele na ndiyo sasa Uturuki inawachukulia kama magaidi. Tangu IS iliposhindwa na eneo hili kudhibitiwa na wapiganaji wa Kikurdi, wapiganaji wanawake kwa wanaume wamekuwa sehemu muhimu ya vita dhidi ya wafuasi wa IS waliosalia. Mapambano hayajakamilika kwani wanaunga mkono IS bado wapo. Na sasa Wakurdi wa jeshi la upinzani nchini Syria wamesema hawawezi kuendeleza vita dhidi ya IS ikiwa wanakabiliana na Uturuki. Kwa hivyo hii inawapa fursa IS kuibuka na nguvu mpya. Pia kuna suala la msingi la wafungwa wa kivita wa IS ambao wengi wao wanalindwa na Wakurdi. Kuna wasiwasi huenda wakatoroka jela ikizingatiwa kuwa sasa Wakurdi wameelekezea nguvu zao sehemu nyingine. Watakaoathirika zaidi katika mchakato huu ni Wakurdi wa Syria ambao walipigana wakiwa na Wamarekani na washirika wao wa nchi za Magharibi na wanahisi wamesalitiwa. Urusi ambao ni washirika wakuu wa serikali ya Assad huko Damascus watafurahia kusikia kwamba Rais Trump anataka kuondoka Mashariki ya Kati. Na hatari sasa ni pamoja na kuibuka upya kwa IS, madhila zaidi kwa raia na kukithiri kwa hali ya tete ya eneo hilo. Beryl Ombani, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Marekani imeiwekea vikwazo familia ya Gupta kwa kile ilichosema kuhusika na mtandao mkubwa wa ufisadi nchini Afrika Kusini. Idara ya hazina ya Marekani inawatuhumu ndugu watatu wa ukoo wa Gupta na Salim Essa ambaye ni mfanyabiashara wa Afrika Kusini kwa kutumia uhusiano wao wa kisiasa ili kujihusisha na ufisadi, kupata mikataba ya serikali na kufuja mali za serikali. Wafadhili wametoa ahadi ya karibu dola bilioni 14 kwa ajili ya mfuko wa fedha duniani ulioanzishwa miaka 17 iliyopita kupambana na ukimwi, malaria na homa ya mapafu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameuambia mkutano wa wafadhili mjini Lyon kuwa ahadi hizo zitatimizwa ifikapo mwezi Disemba. Rais Macron pia ameipongeza Saudia na Qatar kwa kuongeza michango yao. Nyota huyu wa tenis Naomi Osaka ameamua kuukana uraia wake wa Marekani ili aiwakilishe Japan kwenye michuano ya Olimpiki ya Tokyo mwakani. Mchezaji huyu namba 3 duniani ambaye kwa sasa ana uraia pacha ametangaza uamuzi huu wiki moja kabla kutimiza miaka 22, umri ambao sheria ya Japan inataka kufanya uamuzi wa uraia. Msanii wa kuchora mwenye uraia wa Uingereza na Asia Amina Ansari, ambaye michoro yake ya familia ya kifalme ya Uingereza imetundikwa katika kasri ya Windsor, ameanzisha studio ya sanaa Islamabad ambako hutumia utaratibu wa sanaa kuwasaidia wanafunzi kubadili mawazo hasi kuwa chanya. Ansar anasema sanaa ilimsaidia kukabiliana na matatizo yake ya kusikia na pia kuzungumza, ambapo ilimwezesha kujieleza. Katika siku ya afya masuala ya akili duniani, alituambia anataka kutumia uzoefu wake kuwasaidia wengine.
गुस्सा होते ना, एक दुख होते ना,
Mimi huondoa hasira zangu na masikitiko yangu kupitia sanaa.
I love that she pushes us.
Napenda anavyotuhimiza kwa kuwa anaona huyu mtu hapa hajajitolea kikamilifu. Jitolee kwa asili mia mia moja.
Mimi huponya watu kutoka tatizo la mawazo hasi na kuwafanya kuwa na mawazo chanya na kutoka msongo wa mawazo hadi kuwa na furaha wakiwa na upeo mkubwa wa fikra. Na kubadili kutoka A, B, C, D na kwengine, watu wanaweza kuwaza kwa kujitambua ama bila kujitambua katika sanaa.
तो उससे जो है ना बंदा बहुत डिप्रेस्ड होता है।
Nilifiwa na watu watatu katika mlipuko wa Kita. Kwa hiyo mtu anajikuta na msongo wa mawazo. Sio jambo rahisi kufiwa na watu watatu kutoka familia moja.
Kila nikipatwa na msongo wa mawazo nawakumbuka ami yangu, ndugu yangu na wapwa zangu. Huwezi kuelezea unavyojihisi, lakini huwa najielezea katika sanaa yangu.
After my second daughter, I had postpartum.
Baada ya binti yangu wa pili, nilipatwa na msongo wa mawazo baada ya kujifungua, ambao ulikuwa haujatambuliwa kwa muda mrefu sana. Ulibadilika na kuwa msongo wa mawazo uliohitaji matibabu ya hospitali. Na kwa sasa kila fursa inapojitokeza, na hasa nilipoona darasa la Amina, nikasema siwezi kukosa darasa lake. Na kama unavyoona matatizo yangu yote ya mawazo huwa namalizia hapa.
Nimewaona wakifanikiwa kwa hali ya juu sana. Nimewaona wakibadilika, nimewaona wana furaha nyumbani, katika ndoa, ama kuwa huru na mama yao ama watoto, na wana miaka 24 tu. Kwa hiyo hii ni njia aina yake na nina fahari kubwa sana kutokana na hatua alizopiga.
Na basi baadaye kidogo tutaungana na mwanasaikolojia kulizungumzia zaidi suala hilo. Hii ni BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Kumekuwa na ripoti za mapigano makali kaskazini mashariki mwa Syria, huku Uturuki ikiendelea kushambulia wapiganaji wa Kikurdi. Waturuki wanasema wamegonga maeneo 180 tangu shambulio lao lilipoanza jana. Maelfu wamekimbia makwao. Na sasa tukirejea katika ile taarifa ya masuala ya siku ya maradhi ya akili duniani, sasa hivi naungana na Betty Jane Hamplick, ni mwanasaikolojia aliyebobea kwenye tiba za hisia akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Atatokea muda si mrefu huyo hapo. Karibu sana Betty. Tukizungumzia masuala ya maradhi ya akili, suala la hisia ndo linazungumziwa zaidi. Kwa nini watu wengi wanaonekana hawapendi kuzungumzia hisia zao?
Sawa Zuhura, hisia ni vitu ambavyo ni ngumu sana kuzungumzia kwa sababu saa nyingine hata yule mwenye hisia zenyewe hajui azieleze vipi. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana, ni hisia labda zenye kuleta maumivu, kwa hiyo anashindwa jinsi gani azieleze. Kwa hiyo anabaki nazo tu, na kwa kubaki nazo ndio anaumia sana.
Sasa unafanyaje ili mtu ambaye ana hisia kama hizo aweze kuzungumza? Kwa sababu kwa mfano tuseme bara la Afrika, watu wa Afrika ni wazungumzaji sana, lakini unakuta mtu ghafla hazungumzi. Kwa nini?
Kuzungumzia hisia kunataka ujasiri. Lazima uwe jasiri sana kwa sababu watu wengi wanaogopa kuhukumiwa. Unaweza ukatoa hisia zako, ukamshirikisha mtu, alafu baadaye ukajiona kama yale maumivu uliokuwa nayo yanakuwa yanazidi. Kwa hiyo watu wengi wanabaki na hisia zao, wengine kwa kuona kwamba hakuna mtu anaweza kuwasaidia, na wengine kwa kuogopa kwamba pengine wakimshirikisha mtu hisia zile inaweza mambo yakawa mabaya zaidi, wakajisikia ni yale maumivu yakaongezeka, au wakajisikia tu kwamba hali ni mbaya zaidi.
Wewe ni mtaalamu wa masuala haya, unaweza ukamgundua mtu, lakini mtu kama mimi nawezaje kujua, mtu wa kawaida nawezaje kujua kwamba mwenzangu ana tatizo labda hili la sonona, msongo wa mawazo, maradhi haya ya akili? Unawezaje kumgundua mtu?
Hilo ni swali zuri na ni gumu pia, kwa sababu lazima uwe umemwelewa yule mtu vizuri, kwa sababu ya ndani yetu hatuwezi kuyaona ila kwa tabia zetu, kwa vile vitendo vyetu. Vitendo vya mtu ndio vinamfanya mtu aweze kujua kwamba huyu ana jambo fulani labda linamsumbua au linamfurahisha. Kama vile ambavyo ukifurahi utaona, utacheka, hata mwili wako utaonekana mwepesi. Na ukiwa na msongo wa mawazo au unasononeka kuhusu jambo fulani, pia mwili wako utaonyesha, tabia zako zitajionyesha, labda utakuwa unajitenga zaidi au unafanya jambo fulani ambalo si la kawaida. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakufahamu vizuri anaweza akajua kwamba hapa huyu mtu kuna kitu kinamsumbua, tabia yake imebadilika au vitendo vyake vimebadilika. Labda nikupe mfano tu mwingine, anaweza kawa analala sana. Yaani unajikuta tu kwamba kila saa ukimwona amelala au anajisikia kuchoka au anakula zaidi kuliko ambavyo anakula siku zote. Kwa hiyo ni tabia ambazo zinamfanya mtu aweze kuhisi labda mtu fulani ana matatizo fulani.
Shukran sana, tuna mengi ya kuyajadili hayo, lakini muda umetutupa mkono. Ni Betty Jane Hamplick, huyo mwanasaikolojia aliyebobea kwenye tiba za hisia, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Uhalifu wa kutumia visu hapa London umekuwa na athari kubwa kwa vijana na familia zao. Takwimu ambazo BBC imezipata zinaonyesha mwaka huu pekee kumekuwa na zaidi ya watu 3,000 ambao wamejeruhiwa kwa visu. Mbali na athari kwa wanaoshambuliwa na visu hivyo, pia kunakuwa na athari zaidi kwa jamii nzima. Tunasikia kutoka London kwa wakazi wa mji huu ambao wameathirika mno na mashambulio ya visu. Alice Muthengi anatuarifu zaidi.
Makali ya uhalifu wa kutumia visu yamesambaa. Watu wanaumia, lakini jamii nzima zinaathirika. Ghasia katika jamii huzalisha mashaka kuwa ndugu yako au rafiki yako huenda akauawa.
Zamani nilikuwa nadhani ni jambo la mbali, lakini sasa naona limetufikia kabisa.
At home now.
Zamani tukipigana tunafikia muafaka baada ya siku mbili tunakuwa marafiki tena. Siku hizi watu wanaleta visu.
Tumepoteza wanafunzi watatu, anasema mwalimu huyu. Mmoja aliuawa nje ya shule tu. Aliathiri shule nzima, kuanzia wanafunzi hadi waalimu. Watoto wote, hata ambao waliokuwa hawafahamu, waliumia. Kundi hili lilikuwa wazi pia kuwa na mtizamo chanya.
Ni wachache wanaofanya ubaya huu, wengi wanafanya vyema. Tuwe wazi, vijana weusi, watoto wetu sio waimbaji tu, sio wacheza mpira tu, ni madaktari, wanasheria, waandishi wa vitabu na zaidi na zaidi.
Lakini hapa London, zaidi ya nusu ya uhalifu wa visu unafanywa na vijana weusi. Kundi hili linahisi tatizo kubwa ni kutengwa shuleni kwa vijana weusi.
I had a group of year 11 boys. These guys were all big lads, big bruises.
Nilikuwa na kundi la vijana wenye umri wa miaka 15. Walikuwa na miili mikubwa, lakini kwangu mimi ni watoto tu. Nakumbuka alikuwepo mwalimu mmoja mzungu. Yeye alikuwa anaona kitu tofauti. Mwisho wa somo alikuwa akitetemeka, alikuwa anaogopa. Watoto wetu wanaogopwa. Ingekuwa ni mtoto wa kizungu asingeogopa.
Kwa sasa hapa London ni vijana weusi wanaua vijana weusi. Katika maeneo mengine ya nchi sio vijana weusi wanaua vijana weusi. Kama kila mtu anaogopa vijana weusi, na kama vijana weusi hawana mtu wa kuhamasisha, vijana weusi watakuwa wapi?
Kuna simanzi katika chumba hiki kwa kuwa jamii nzima zinazoathirika moja kwa moja na uhalifu wa visu hazitoi uzito wa kile kinachotokea. Ni mpaka pale kila mmoja atakapozinduka na kutafuta suluhu ya kudumu. Alice Muthengi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa viwanjani, Wazir Khamsin, karibu.
Asante sana Zuhra. Na kwa mara ya kwanza wanawake nchini Iran wameruhusiwa kununua tiketi na kuhudhuria mechi za wanaume uwanjani. Leo baada ya miongo kadhaa walishuhudia timu yao ya taifa ikiwafunga Cambodia magoli 14-0. Ilikuwa ni hatua ya raundi ya pili katika kuwania kufuzu kwa kombe la dunia. Ilikuwa imepigwa marufuku kwa wanawake kuhudhuria uwanjani tangu enzi za mapinduzi ya Kiislamu. Viongozi wa dini walitaka wasitangamane na wanaume ambao wakati mwingine wanavaa kaptula katika maeneo hayo. Hii hapa taarifa ya Esther Kahumbi.
Tangu mwaka 1979 wakati wa mapinduzi ya Kiislamu, wanawake hawajaruhusiwa kuhudhuria mechi viwanjani wakati wanaume wanacheza, lakini leo hali ilikuwa tofauti.
Nahisi furaha, furaha sana. Siwezi kueleza ninavyojisikia.
Suala hili liliangaziwa baada ya msichana mwenye umri wa miaka 29 Sahar Khodayari alipojichoma moto nje ya mahakama mwezi uliopita wakati akisubiri kesi yake ya kuhudhuria mechi akiwa amevalia kama mwanaume. Alifariki dunia wiki moja baadaye. Wanawake wa Iran walikuwa huru kuhudhuria mechi za timu yao inapocheza nje ya nchi kama ilivyokuwa wakati wa kombe la dunia mwaka 2018 nchini Urusi. Fursa waliopata karibu ni pale waliporuhusiwa kushabikia timu kwa njia ya televisheni katika uwanja wa Azadi kati ya mechi ya Iran na Uhispania mwaka jana.
Mkuu wa elimu na wajibu kwa jamii wa FIFA Joyce Cook anasema shirikisho hilo la soka duniani litakuwa na msimamo thabiti kuhakikisha wanawake wanaruhusiwa kuhudhuria mechi zote nchini Iran.
Msimamo wetu ni wazi. Tunatarajia wanawake wote nchini Iran wawe na uhuru wa kuhudhuria mechi za soka.
Anasema FIFA imepewa hakikisho na mamlaka ya Iran kuwa wanawake wataruhusiwa kwenda viwanjani.
Tumekuwa tukituma barua kwa FIFA kwa miaka mingi sana. Kama FIFA wangekuwa wakali, basi mauaji ya huyu msichana yasingetokea.
Tunashtushwa kwa kile kilichotokea kwa Sahar. Inabidi tushirikiane katika kutafuta suluhu mwafaka, kuhakikisha kuwa wanawake wanaruhusiwa kuhudhuria mechi zote. Hilo ndiyo lengo letu.
Wakosoaji wameteta kuhusu idadi ndogo ya tiketi zilizotengewa wanawake, tiketi 3,500 tu ikilinganishwa na 75,000 za wanaume. Kumekuwa na taarifa pia kuwa maombi ya wanawake yamekuwa zaidi ya sehemu nne walizotengewa katika uwanja wa Azadi wenye uwezo wa kuingia watu 100,000. Hii ni hatua ya kwanza tu katika kuleta usawa, lakini ni muhimu sana katika mchakato huu. Esther Kahumbi, BBC.
Tukiendelea na soka ni kwamba Argentina ilijizatiti na kulazimisha sare ya magoli 2-2 katika mechi yao ya kirafiki dhidi ya Ujerumani mjini Dortmund jana usiku. Na katika taarifa nyingine, kumekuwa na wasiwasi kuhusu kama Romelu Lukaku atakuwa tayari kwa mechi yao ya leo ya kuwania kufuzu kwa michuano ya bara Ulaya. Ubelgiji inaingia uwanjani muda mfupi ujao dhidi ya San Marino. Lukaku alikuwa amepata jeraha. Kwingineko, Uholanzi inakutana na Ireland ya Kaskazini, huku Urusi nayo ikiwa wenyeji wa Scotland. Mechi ya kombe la dunia ya raga kati ya England na Ufaransa iliyokuwa ichezwe Jumamosi nchini Japan imeahirishwa kutokana na tatizo la tufani Hagibis. Mechi nyingine ya New Zealand dhidi ya Italia pia haitochezwa. Mechi zilizoahirishwa kwa kawaida zinaorodheshwa kama sare ya 0-0 na kila timu inapewa alama 2-2. Hii ina maana kuwa England inaingia katika hatua nyingine wakiwa viongozi wa kundi C, alama 2 zaidi ya Ufaransa. Tufani hiyo kali inatazamiwa kusababisha dhoruba katika mji wa Tokyo na viunga vyake itakapopiga siku ya Jumamosi. Na mechi ya mpira wa kikapu ya NBA kati ya Los Angeles Lakers na Brooklyn Nets iliendelea kama ilivyoratibiwa mjini Shanghai licha ya mzozo kuhusu uhuru wa kujieleza nchini Uchina. Mechi za Jumanne na Jumatano ziliahirishwa baada ya meneja mwandamizi wa Rockets wiki iliyopita kuandika ujumbe kwenye mtandao wake wa Twitter kuunga mkono waandamanaji wa Hong Kong. Rais Trump anasema baadhi ya makocha wa NBA hawajapaza sauti zao kama inavyopaswa kuhusu mzozo huo. Naam, ni hayo tu katika michezo, Zuhra.
Shukran sana Wazir Khamsin kwa habari hizo, hasa ile ya Iran na wanawake. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV.
Naam Zuhra, hadi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono. Unaweza kuongezea.
Magoli 14-0. Si mchezo.
Kana.